Na sasa ni saa 1 kamili za jioni. Hii ni kwa mujibu ya saa za Afrika Mashariki. Hujambo msikilizaji, na kualika kwenye habari yetu jioni hii ya leo, na miongoni mwa tulionayo jioni hii ni pamoja na haya. Waandishi wa habari wa mkoa wa Ruvuma wameomba taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini kuendelea kutumia vyombo vya habari, mikutano ya hadhara na taasisi za dini katika kuhakikisha elimu ya mapambano dhidi ya rushwa yanawafikia wananchi wa mijini na vijijini.
Kikubwa ambacho mimi naomba elimu, bado wananchi wetu hawana elimu wengi. Mmekuwa mkitoa sana elimu kupitia vyombo vya habari, lakini bado kuna wananchi hawajafikiwa na hii elimu. Kwa hiyo mtumie sana vyombo vya habari kipindi cha uchaguzi.
Na katika duru za kimataifa utasikia kamati ya kanda ya Afrika ya Mashariki ya afya duniani WHO inaanza mkutano wake wa siku 5 katika Jamhuri ya Kongo kujadili kitisho cha ugonjwa wa Mpox. Hayo na mengine mengi utayasikia hapo baadaye. Mimi ni Neema Mligo, lakini kwanza tuanzie hapa.
Kulikucha. Sasa kuna kuchwa, ni wakati wa taarifa za yale yaliyojiri siku nzima. Darubini ya Site
Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapoongea masuala makubwa hasa ya kitaifa,
Swala la sukari, viwanda 6-7 vya nchi hii viliweka taifa la Watanzania milioni 61 kwenye mkondo wao.
tunatazama hapa hapa,
Vyuo vinavyotambuliwa duniani huwa havitoi degree kila wiki, kila mwezi, kila siku, kila mwaka.
yaani hapa nchini.
Nikastahimili miezi 6, 7, 8. Kaambia wewe hupewi mshahara na halipi fedha. Akaniambia hatujalipwa kabisa kabisa kabisa. Katafuta wenzio nikawauliza, hivi mnalipwa mshahara hamlipi? Akasema hatulipi. Nikamrudisha nyumbani, nikamtafutia cha kwake, nikampa wewe.
Una haki ya kuhabarika, na sisi jukumu letu ni kukutafutia, kukutengenezea na kukutangazia habari. Karibu katika Jamvi la Site, Darubini ya Site.
Msikilizaji, hizi ni taarifa zetu zinazokujia kila siku ya saa 1 kamili jioni mpaka saa 1:30. Kwa niaba ya wote utakaowasikia kwenye ripoti hizi, mimi ni Neema Mligo, lakini pia nawe msikilizaji unayo na nafasi ya kututumia ujumbe wako mfupi wa maandishi kupitia namba ya simu ya 0743666622, nami nitakuja kusoma hapo baadaye. Waandishi wa habari wa mkoa wa Ruvuma wameomba taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini kuendelea kutumia vyombo vya habari, mikutano ya hadhara na taasisi za kidini katika kuhakikisha elimu ya mapambano dhidi ya rushwa yanayofikia wananchi wa mijini na vijijini. Ripoti ya Juma Nindi inasomwa hapa.
Waandishi wa habari manispaa ya Songea mkoani Ruvuma wameiomba taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU kuendelea kutumia zaidi vyombo vya habari, mikutano ya hadhara na taasisi za kidini katika kuhakikisha elimu ya mapambano dhidi ya rushwa inawafikia wananchi wa mjini na vijijini. Hayo wameyasema katika semina ya waandishi wa habari manispaa hiyo iliyoandaliwa na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa kwa lengo la kutoa elimu ya rushwa kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika Novemba 27 mwaka 2024 na pia uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika 2025 kwa lengo la kuchagua rais, wabunge na madiwani.
Kikubwa ambacho mimi naomba elimu, bado wananchi wetu hawana elimu wengi. Mmekuwa mkitoa sana elimu kupitia vyombo vya habari, lakini bado kuna wananchi hawajafikiwa na hii elimu. Kwa hiyo mtumie sana vyombo vya habari kipindi cha uchaguzi, na ikiwezekana tu tunakumbushana madhara haya ili tuweze sisi kusaidia kutoa elimu kwa wananchi, hasa vijijini, kwenye mikutano ya hadhara na makanisani. Hii itasaidia sana watu kupata elimu, na bahati nzuri wananchi wanaamini sana viongozi wao. Kwa hiyo mkitumia sana waandishi hivyo vyombo vya habari, makanisa pamoja na mikutano ya hadhara, itasaidia sana wananchi kupata habari kwa haraka zaidi.
Rushwa iko kwa mtoa huduma na mnufaika wa huduma.
Kwenye uchaguzi kuna kundi wa kama linamiliki uchaguzi, bila shaka ni kundi la wagombea, na kundi la wagombea linatoka kwenye vyama. Ni chama gani cha siasa ambacho kiko tayari kudeclare kwamba hakitaruhusu rushwa kwenye mchakato wa uchaguzi, ili sisi kama wanahabari tustiki hapo, kwa sababu kama vyama vyetu vya siasa vitakuwa tayari kusema mgombea yeyote kwenye chama chetu atakayesikika kuna harufu ya rushwa kwake, tunamuondoa kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi, ili iwe sehemu ya kukomesha vitendo vya rushwa. Sisi kama wanahabari kila siku tuko nao hawa wanasiasa, tunaona mikakati, na huenda na sisi ni sehemu ya hiyo mikakati, kwa sababu chama chake hakijasema kitu chochote. Lakini pia mhanga sio tu mlaji wa mwisho ambaye ni mwananchi, lakini mhanga ni taifa kwa ujumla wake kutokana na vitendo vya rushwa.
Akieleza madhara ya rushwa hasa katika kipindi cha kampeni na uchaguzi kwa ujumla, kaimu kamanda wa TAKUKURU mkoa wa Ruvuma Bi Janet Haule amesema kuwa licha ya kuwa rushwa ni adui wa haki, rushwa pia ni dhambi, na kuwataka waandishi kushirikiana na taasisi hiyo kuhakikisha elimu inawafikia wananchi kupitia vyombo mbalimbali vya habari hapa nchini kama vile magazeti, radio, television na mitandao ya kijamii.
Semina hii tunaifanya kwa lengo kuu moja, kwa sababu tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu mwaka 2025. Kwa hiyo tumeona tuchukue nafasi hii tuongee na nyinyi wenzetu watu wa vyombo vya habari kuelekea mapambano dhidi ya rushwa, kuelekea uchaguzi wetu wa serikali za mitaa mwaka huu 2024 na uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani kwa mwaka 2025. Na kwa nini tumeona tuongee na nyinyi wenzetu waandishi wa habari? Kwa sababu nyinyi wenzetu ndio kioo cha jamii. Nyinyi wenzetu mna roho kubwa sana kuwafikia wananchi, na nyinyi wenzetu mkiongea na wananchi moja kwa moja, wananchi wanawaelewa zaidi. Saizi watu wanaamini sana vyombo vya habari. Kwa hiyo tumeona tuanze kwanza na nyinyi wenzetu, alafu tuingie na makundi mengine. Hata kama tumeanza kuelimisha wananchi huko kwenye vitongoji na mitaa, lakini tukaona ni vema tukakaa na nyinyi wenzetu waandishi wa habari. Kama mnavyojua, nyinyi wenzetu mna roho kubwa sana ya kuelimisha wananchi, kuelimisha jamii. Kwa hiyo itumieni ushawishi huo kuwaelekeza Watanzania kwenye vita dhidi ya rushwa na kuwaelimisha jinsi ya kujiepusha na vitendo vya rushwa hasa katika uchaguzi. Wajibu mkubwa au wa kwanza ni kubadili fikra za Watanzania au fikra za wananchi. Mnaweza kubadili fikra kulingana na misingi ya maadili au uadilifu, misingi ya utawala bora, misingi ya haki za binadamu na uzalendo, na misingi ya upendo. Tunafahamu kwamba rushwa inakatazwa kwenye mambo kama matatu hivi. Rushwa kwanza ni kosa la jinai. Rushwa kama rushwa kisheria ni kosa la jinai, lakini rushwa pia ni utovu wa maadili kwa jamii. Jambo la pili, rushwa ni kosa la jinai. La pili ni utovu wa maadili. La pili, lakini pia vyombo vya dini vinasema rushwa ni dhambi. Kwa hiyo tukiangalia rushwa iko katika makundi hayo matatu. Kwa jamii ni ukosefu wa maadili. Kisheria rushwa ni kosa la jinai, lakini tukija kwenye vyombo vya dini rushwa ni dhambi, inakatazwa kabisa. Mtu ukimfanyia mwenzio vitendo vya rushwa, pale unakuwa umetenda dhambi.
Kutoka chumba cha habari, mimi ni Juma Nindi wa Site FM.
Naam, asante sana Jumaa Nindi kwa taarifa hiyo. Meya wa halmashauri ya manispaa Songea Mheshimiwa Michael Mbano amewataka Watanzania kuliombea taifa hususan katika kipindi tunapoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Mwandishi wetu Daniel Ochela anatueleza zaidi.
Nchini Tanzania, kila baada ya miaka 5 hufanyika uchaguzi wa viongozi wa serikali. Mbivu na mbichi kueleweka sasa ni kwa sababu hivi karibuni Watanzania wanategemea kuingia katika duru za kwanza na uchaguzi mdogo wa viongozi wa nchi kwa upande wa serikali za mitaa, huku kukisubiriwa muda wa mwaka mmoja kuingia uchaguzi mkuu wa taifa. Katika kongamano la Kanisa Katoliki parokia ya Mshangano, Hapa Meya wa Manispaa ya Songea Mheshimiwa Michael Mbano amewataka Watanzania kuliombea taifa hasa katika vipindi kama hivi vya uchaguzi ambavyo kwa kiasi kikubwa watu wenye nia ovu na taifa hutumia kupanda ajenda za kuligawa taifa kwa itikadi zenye kunufaisha maslahi yao binafsi.
Niombe tuendelee kuiombea serikali yetu, na mwaka huu kama mlivyosikia tunaingia kwenye uchaguzi. Tuendelee na amani ambayo tunayo, tusidanganywe. Wakati fulani sisi wanasiasa tumekuwa na miemko. Kwa hiyo tuache kuingia kwenye miemko na tufuate utamaduni ambao tumeachiwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, mtumishi wa Mungu. Tupige makofi.
Siku 10 zilizopita, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa alitangaza rasmi wakati sahihi wa uchaguzi huo sawia na kuweka wazi sifa za watu wanaoruhusiwa kuchukua nafasi hizo na taratibu za kufuatwa.
Endapo kutakuwa na mgombea mmoja halali wa nafasi ya uwenyekiti wa kijiji, kitongoji, ujumbe wa halmashauri ya kijiji, uwenyekiti wa mtaa au ujumbe wa kamati ya mtaa, msimamizi msaidizi wa uchaguzi atamteua muombaji huyu kuwa mgombea pekee kwa nafasi aliyoomba. Mgombea au mtu aliyeomba kuteuliwa anaweza kuweka pingamizi kuhusu uteuzi wa mgombea. Pingamizi dhidi ya uteuzi wa mgombea litawasilishwa kwa maandishi kwa msimamizi msaidizi wa uchaguzi katika muda wa siku 2 tangu uamuzi au uteuzi ulipofanyika, na msimamizi msaidizi wa uchaguzi atasikiliza na kutoa uamuzi katika muda usiozidi siku 2 kuanzia siku ya kupokea pingamizi husika.
Vipi kuhusu ukomo wa nafasi za uongozi? Huyu hapa Waziri Mchengerwa anaeleza kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi.
Nafasi zote zinazogombewa zilikuwa na uongozi wa kipindi cha miaka 5. Kwa mujibu wa kanuni hizi, viongozi hao watakoma kushika nafasi za uongozi siku 7 kabla ya siku ya kuchukua fomu za kugombea uongozi chini ya kanuni hizi.
Tukirejea kwa Meya Mbano, hapa anatoa tahadhari juu ya janga kubwa linalokadiriwa kuwa la kidunia kwa sasa la homa ya monkeypox. Anawataka Watanzania kurejea vipindi vigumu vya hapo awali kama vile COVID-19 na vinginevyo. Hivyo ni vyema kuchukua tahadhari ambazo zitakwenda kuzuia moja kwa moja hatari ya kuenea kwa ugonjwa huo.
Kama tulivyopita katika changamoto ya uviko, sasa tunapita tena kwenye changamoto nyingine ambayo naomba katika maombi na kuiombea nchi. Tumesikia tena tunao ugonjwa mwingine umetengenezwa kama ilivyotengenezwa COVID, wameubatiza kama ni Mpox au monkeypox, au kwa lugha ambayo sio rasmi ni ugonjwa unaotokana na nyani au homa ya nyani. Kwa hiyo taarifa za kitaalamu mpaka leo bado hatuna mgonjwa Tanzania, lakini nchi jirani tayari. Kwa hiyo tunaomba kuchukua tahadhari zile zile kama tulivyokuwa wakati ule wa COVID. Ni imani yangu wakati mwingine tutakapoandaa makongamano kama haya tutakuwa tuna maeneo ya kunawa. Tuiombee nchi na tuiombe tusipate madhara zaidi.
Ujumbe huu umebeba dhana kubwa sana ya uzalendo katika taifa. Kutoka chumba cha habari, Daniel Ochela wa Site FM.
Naam, asante sana Daniel Ochela. Mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya kwa kushirikiana na wananchi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama imefanya operesheni maalumu mkoani Morogoro kwa muda wa siku 9 katika vijiji vya Nyarutanga, Lujenge na Mafumbo vilivyopo wilaya ya Morogoro vijijini na Kilosa. Katika vijiji vya Mafumbo na Lujenge, mamlaka imeteketeza jumla ya ekari 1165 za mashamba ya bangi na kukamata kilograms 102 za mbegu za bangi. Aidha, katika operesheni iliyofanyika kijiji cha Nyarutanga, watu 6 wakiwa na kilogramu 342 za bangi wamekamatwa na kufikishwa mahakamani. Taratibu za kisheria zitakapokamilika. Akizungumza mara baada ya uteketezaji wa mashamba hayo, Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya Arestus Lyimo amesema mashamba ya bangi yaliyoteketezwa yamelimwa pembezoni mwa mto Misigiri na Mgeta kwenye eneo la akiba la hifadhi ya taifa Mikumi.
Kadhalika amewashukuru sana wananchi hususan vijana waliojitokeza kushiriki katika zoezi zima la uteketezaji wa mashamba ya bangi pamoja na serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuiwezesha mamlaka kuweza kufanya operesheni za kuteketeza mashamba ya bangi na kutokomeza dawa za kulevya nchini. Hata hivyo, amewaomba wananchi wa mkoa wa Morogoro na mikoa mingine kushirikiana na mamlaka kupiga vita kilimo cha bangi na aina nyingine za dawa za kulevya kwa ujumla, kwani operesheni hizi ni endelevu. Mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya Taifa Muhimbili Profesa Mohamed Janabi amesema hospitali hiyo inaendelea kutoa matibabu ya ubingwa bobezi ikiwemo upandikizaji wa nyonga na magoti hapa nchini kwa lengo la kupunguza upungufu wa gharama za kufuata matibabu hayo nje ya nchi. Profesa Janabi ameyasema hayo alipokuwa akiongea na waandishi wa habari kuhusu kuanza rasmi kwa kambi maalum ya upandikizaji wa nyonga na magoti kwa kushirikiana na daktari bingwa wa nyonga na magoti mwenye uzoefu wa zaidi ya miaka 30 kutoka nchini India, Daktari Venezuela Ram, ambaye imeanza leo na itadumu kwa muda wa siku 5. Profesa Janabi ameongeza kuwa pamoja na kushirikiana na Daktari Venezuela Ram, wataalamu wa ndani wana weledi wa ujuzi wa kutosha katika eneo la upandikizaji wa nyonga na magoti, hivyo kinachofanyika sasa ni kuongeza maarifa zaidi ya namna ya matibabu haya yanavyofanyika duniani. Kwa upande wake, daktari bingwa bobezi wa upandikizaji wa nyonga na magoti Daktari Abubakari Hamis amesema kati ya wagonjwa waliofanyiwa upasuaji wa upandikizaji wa nyonga na magoti, wengi wao imetokana na uzito uliopitiliza na umri mkubwa. Naye daktari bingwa bobezi wa upasuaji wa nyonga na magoti Profesa Venezuela Ram amebainisha kuwa katika kambi hii ya siku 5 atatumia fursa hiyo kubadilishana uzoefu kati yake na wataalamu wa hospitali hiyo. Serikali kupitia ofisi ya makamu wa rais inatarajia kukutanisha wadau zaidi ya 1000 kwa ajili ya mkutano wa kujadili na kuweka mikakati ya kukabiliana na changamoto za uharibifu wa mazingira na mabadiliko ya tabia nchi utakaofanyika tarehe 9 na 10 Septemba mwaka 2024 jijini Dodoma. Akizungumza na waandishi wa habari leo Agosti 26 mwaka 2024 jijini Dar es Salaam, waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira Daktari Ashatu Kijaji amesema mkutano huo, viongozi watakaoshiriki mkutano huo ni mawaziri na makatibu wakuu kutoka wizara za kisekta, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na wakurugenzi wa halmashauri. Aidha, amewataja wadau wengine kuwa ni pamoja na wizara ya taasisi za serikali, mashirika ya umma, sekta binafsi, vyuo vya elimu ya juu na asasi zisizo za serikali, wakurugenzi kutoka katika mashirika ya umma na wataalamu wa sekta binafsi. Daktari Kijaji amesema Tanzania inakabiliwa na changamoto mbalimbali za mazingira ikiwemo uharibifu wa ardhi, uharibifu wa vyanzo vya maji, ukataji miti ovyo na uharibifu wa misitu, upotevu wa makazi ya wanyamapori na ambazo pia zimechangia kufifisha ustawi wa jamii na uchumi. Ameongeza mkutano huo unalenga kuimarisha uwajibikaji, ufanisi na usimamizi wa hifadhi za mazingira na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi pamoja na fursa zilizopo katika biashara ya carbon, usimamizi wa taka, mabadiliko ya tabia nchi, nishati safi ya kupikia, upandaji miti na usimamizi na uzingatiaji wa sheria nchini. Akifafanua zaidi, Daktari Kijaji amesema ni wajibu wa wadau mbalimbali kujitokeza katika kuunga mkono juhudi za serikali katika kuzuia uharibifu wa mazingira ikiwemo utegemezi mkubwa wa kuni na mkaa kama chanzo cha nishati, kilimo kisichoendelevu, utupaji taka ovyo na ufugaji wa mifugo usiowiana na maeneo ya malisho. Kwa mujibu wa Daktari Kijaji, ameeleza kuwa mkutano huo unatarajia kutoa taswira Na mustakabali wa hali ya mazingira na ushiriki wa wadau wa taasisi mbalimbali ikiwemo serikali, sekta binafsi katika kukabiliana na hali ya uharibifu wa mazingira na mabadiliko ya tabia nchi. Wakulima wa zao la mahindi wilayani Mbinga na mkoa wa Ruvuma kwa ujumla sasa wamepata ahueni ya soko la mazao hayo baada ya ujenzi wa kiwanda cha unga cha Lohe kuzinduliwa katika wilaya ya Mbinga. Haya ni makala yaliyoandaliwa na Newton Endaenda na yanasomwa na Veronica.
Wakulima wa zao la mahindi wa wilaya ya Mbinga na mkoa wa Ruvuma kwa ujumla wanakwenda kuondokana na changamoto kubwa ya upatikanaji wa soko la uhakika la kuuza mazao yao baada ya kijana mzalendo wa wilaya ya Mbinga ndugu Longinus Komba kuanzisha kiwanda kikubwa cha kuchakata mahindi katika wilaya ya Mbinga ambacho kitakuwa mkombozi kwa wakulima wa zao la mahindi katika mkoa huo. Makala hii ya uzinduzi wa kiwanda cha kuchakata mahindi cha Lohe ambacho kipo wilaya ya Mbinga mkoani Ruvuma imeandaliwa na Newton Endaenda, inasomwa kwako nami Veronica Pallangyo. Akielezea sababu ya kuanzishwa kwa kiwanda hicho katika wilaya ya Mbinga, ndugu Longinus Komba ambaye ni mkurugenzi wa kampuni ya Lohe Tanzania amesema yeye ni mzaliwa wa Mbinga na wilaya ya Mbinga ni moja ya wilaya nchini ambazo zinazalisha mazao ya chakula kwa wingi, hususan zao la mahindi, na kutokana na uzalishaji huo ameona ni vyema awekeze kwenye zao la mahindi kwa ajili ya kuliongezea thamani.
Sasa Mbinga tunalima mahindi na mazao mengine mengine, lakini mimi niliona bora niwekeze huku kwenye zao la kilimo, zao la mahindi, kuliweka kwenye ubora mwingine. Kama hivi tunavyofanya, tunautengeneza kuwa unga kutoka kwenye mahindi kuleta kwenye unga, kuweka kwenye ubora zaidi, yani kuupandisha ubora, tuuze kitu ambacho finished product kwa kilugha tunasema hivyo.
Uwekezaji huu wa kiwanda hichi cha kuchakata mahindi cha Lohe umegharimu zaidi ya shilingi milioni 900 na unatarajia kutoa ajira nyingi kwa wananchi wa wilaya ya Mbinga na mkoa wa Ruvuma kwa ujumla. Lakini uwepo wa kiwanda hiki utakuwa na faida kubwa kwa serikali kwa kuwa halmashauri za wilaya ya Mbinga zitapata mapato kupitia tozo na kodi mbalimbali kutoka kwenye kiwanda hicho.
Ukijumlisha kiwanda kizima pamoja na majengo ni milioni 900 plus. Uwepo wa kiwanda hiki ni fursa kwa wananchi wa maeneo haya, kwa sababu hapa watapata ajira. Hapa tuna vibarua, kuna wafanyakazi ambao tumewaajiri, wanafanya kazi toka asubuhi mpaka jioni, wanatoka manyumbani wanashinda hapa. Ina maana tayari ni fursa na ajira kubwa kwao. Lakini pia hiki kiwanda ni faida sana kwa serikali, pia kwa halmashauri kwa ajili ya tozo na kodi mbalimbali. Tunatarajia hiki kiwanda kifanye uzalishaji mkubwa sana. Sasa uzalishaji huu hatuzalishi ili kwa ajili ya kuweka hapa. Hizi product tunazozalisha, tunazozalisha ili tukaziuze huko.
Kipaumbele cha kiwanda hiki ni kutoa ajira kwa wananchi wanaozunguka kiwanda hicho. Ndugu Longinus Komba ambaye ni mkurugenzi wa kampuni ya Lohe ambao ni wamiliki wa kiwanda hicho amewaomba wananchi kushirikiana na kutumia fursa za ajira katika kiwanda hicho.
Wananchi ambao wanazunguka maeneo haya, kitu ambacho naweza nikawaambia ni kwanza, tushirikiane kwa pamoja. Pili, wafaidike, waje waombe kazi, tufaidike na hiki kiwanda, kwa sababu kipaumbele mojawapo cha hiki kiwanda ni wananchi ambao wanatuzunguka, kwa sababu wao ndio wametupokea na walitupokea na tunafanya nao kazi, tunashirikiana nao. Na pia kama wanapata changamoto ndogo ndogo ambazo tunaweza tukasaidia, tunawasaidia kwa sababu tumezunguka nao, ni majirani. Kwa hiyo waje kupata changamoto ndogo ndogo, kama wana uwezo wa kufanya kazi, wenye uwezo kufanya kazi wanakuja, tutawapatia kazi.
Akiwa kwenye uzinduzi wa kiwanda hicho, ndugu Beda Mwenda ambaye ni meneja wa benki ya CRDB tawi la Mbinga amempongeza ndugu Longinus Komba kwa kuanzisha kiwanda hicho ambacho kinaenda kuongeza idadi ya ajira kwa wananchi wa wilaya ya Mbinga na mkoa wa Ruvuma kwa ujumla.
Nipongeze kitu cha pili kwa uwekezaji uliofanyika. Tunaamini uwekezaji huu ungeweza kufanya na watu kutoka nje, lakini sasa wazawa wamewekeza kwenye eneo letu. Tujivunie kuwa na mtu kutoka Mbinga ambaye amekuja kurudisha mtaji wake alichokipata kutoka sehemu nyingine kwa ajili ya kuwekeza na kuongeza ajira kwa wazawa hapa Mbinga.
Kwa upande wao Madiwani wa halmashauri ya mji wa Mbinga ambao walihudhuria sherehe za ufunguzi wa kiwanda cha kuchakata mahindi cha Lohe, ambapo wamesema uwepo wa kiwanda hicho unakwenda kuongeza mapato katika halmashauri hiyo.
Kwa majina anaitwa David Charles Mapunda, mimi ni diwani wa kata ya Ruiko. Nipo hapa kwenye hafla hii ya uzinduzi wa kiwanda hiki cha kuchakata mahindi cha Lohe. Kwa namna pekee fursa hii kumpongeza sana mkurugenzi wa Lohe ndugu Longinus kwa kujenga kiwanda kikubwa katika halmashauri yetu ya mji wa Mbinga, ambayo kwanza serikali itapata mapato kupitia kodi, lakini kikubwa zaidi ni ajira. Atakuwa ametoa ajira nyingi sana kwa wananchi wetu wa halmashauri ya mji wa Mbinga.
Kwa majina naitwa Auleus Magnus Ngonyani. Ni mwananchi wa wilaya hii ya Mbinga, lakini kwa maana ya kata ya Kitanda, mimi ni diwani wa kata ya Kitanda. Uwekezaji huu wa Lohe Tanzania Limited unakwenda kuwafaidisha wananchi wengi sana wa maeneo haya ya kata ya Bethlehem.
Kwa upande wao, baadhi ya wananchi wa wilaya ya Mbinga wamesema kiwanda cha kuchakata mahindi cha Lohe kinaenda kuwa mkombozi mkubwa wa ajira kwao na kwa wakulima wa mahindi wataenda kuondokana na changamoto ya soko.
Tumeona kuna faida za uwekezaji. Faida za uwekezaji tunategemea kuona mapato ya halmashauri yetu au uchumi utaongezeka. Kuna ajira, tumeona kwamba takwimu zinaonyesha ajira 50 zitazalishwa hapa. Sasa ni mafanikio makubwa, kwa tunaona kwamba wigo wa ukuzaji wa uchumi unaibuka.
Shukuru sana mwenye kiwanda ameweza kututhamini kama sisi wananchi kwa kutuweza kupata kipato. Kuna watu walikuwa wanafanya shughuli hapa, mama ntilie walikuwa wanauza chakula, kwa hiyo tumeweza kunufaika kwa kiasi kikubwa.
Msomaji ni Veronica Pallangyo na mwandaji wa makala hii ya kiwanda cha kuchakata mahindi cha Lohe ni Newton Endaenda.
Naam, asante sana kwa makala hiyo ambayo imeweza kusoma studioni na Veronica Pallangyo. Sasa msikilizaji, tuelekee hapa.
Darubini ya Site. Baada ya kukutangazia habari mbalimbali kutoka kila kona, sasa tunavuka mipaka.
Viongozi wetu wote wale ambao ni elders wa taifa letu, viongozi wanaostaafu kama rais, watapata heshima na watapata haki yao.
Tunakusanya kila kitu.
Ningependa tu nishukuru wafanya kazi hapa bandarini, kazi ambazo tumeona na namna ulivyosema Rais.
Endelea kusikiliza Jamvi la Site kwa habari moto moto. Tunaifanya siku yako kuwa njema.
Lakini pia nawe msikilizaji, unao nafasi ya kuendelea kutuma ujumbe wako mfupi wa maandishi kwa jamvi letu la Site navyoendelea kusoma hapa studioni kupitia namba yetu ya simu ya 0743 666622, nami nitakuja kuusoma hapo baadaye. Watu 33 wameuawa katika msururu wa mashambulizi yanayowalenga maafisa wa polisi kusini magharibi mwa Pakistan, raia na wasafiri. Kulingana na msemaji wa eneo hilo Shahidi Rindi amesema leo magaidi walianzisha mashambulizi katika maeneo matatu tofauti yaliyolenga reli, bomba la gesi na vituo vya polisi. Karibu watu 23 waliuawa alfajiri ya siku ya leo baada ya watu waliokuwa na silaha kuwalazimisha abiria kushuka kwenye treni na mabasi, kukagua utambulisho wao na kuwaua wote walio.